Baada ya siku mbili, Sifa Bonaventure Bujune na producer wake kuachiwa kwa dhamana, basi leo maajabu, Sifa Bujune baada ya kutoka gereza la Rwanda kule alikaa siku moja, leo anataka arudi gerezani akawaone wanawake wenzie kwa kichache alichonacho.
Kwa kweli, kwa kweli. Amen.
Je, una lolote mdada?
Ninalo lolote kwa ufupi. Kwanza namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana sana kwa kama nilivyosema kwenye klipu nyingi kwamba kuniamini nipite hapa katika kuitengeneza Tanzania yenye usawa, akaniamini na mimi akataka na mimi niweke historia walau kwa uchache. Namshukuru Mungu sana. Basi hivi ni vichache ambavyo nimetaka nikaone watu wa Mungu kule, kwa sababu nimemshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwenda kule, baada ya kuona mazingira yalivyo, sabuni za shida ndio zipo, lakini naongea hivi kama kuhamasisha mtu mwingine pia ambaye unaweza kawaza kwamba na kule nako kuna watu ambao hawapo na uhuru wa kufanya kazi. Kwa hiyo
Na hata hivyo kule ni nyumbani pia, kwa sababu Sifa kule tulikuwa tunajua ni sehemu ya wezi, vibaka na nini, lakini wewe uliiba nini?
kabisa kabisa. Sikuiba kitu.
Basi kule ni yoyote ambaye anaweza kaingia.
Ni kweli kabisa, ni kweli
Kwa hiyo ni vizuri kutunza mazingira ya nyumbani na kutunza familia.
kabisa. Ya nyumbani.
Ya, endelea.
Ukifika nyumbani usiwe mgeni. Ukifika nyumbani usiwe mgeni. Kwa hiyo ni kweli ni kichache, lakini kwa sehemu nimesema tu pamoja na mapambano yote yaliyoendelea endelea, basi baada ya kupatikana kichache sana nikasema basi ndio nikaone wenzangu, hata kama ni kidogo, lakini nadhani itakuwa vyema tu.
Utajisikia vizuri wala.
Watajisikia vizuri. Basi nisiwe na mengi ili tuweze kuwahi kule, tusije tukawachelewa. Nisiwe na mengi. Kama utakuwa na kingine.
Basi na sisi kama dada zake Sifa, sisi tunataka tukaone familia yetu kule, kwa sababu tunajua kule ni kwa wote, hakuna aliyeandikiwa kule, bali kila mtu anajikutamo yumo. Wengine wanaingia kwa makosa, wengine wataingia kwa kusingiziwa, wengine wataingia wengine wataingia kwa sababu ya kutafuta usawa kwa binadamu wote.
Ndivyo. Kwa kuonewa. Kabisa.
Ni hayo tu, tunaweza kwenda sasa.
Amen.